Shauku ya kubeba watu wengine. Yaani Habakuki alikuwa anaomba kwa ajili ya wengine. Yaani uanze kuelewa kwamba kuna vitu nimekwama kwa sababu inawezekana nilikuwa mbinafsi, nilitamani kuinuka peke yangu. Saizi ongeza. Kama unaombea uchumi wako, mwambie Baba, kumbuka na mdogo wangu wa kiume hana biashara. Bwana asifiwe. Unaombea kazi yako ofisini, mwambie Mungu, kumbuka na ndugu zangu wamesoma hawana kazi. Kile kitendo cha kubeba wengine, wewe ni daraja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni njia na wewe ni majibu. Nione madaraja wakipunga mkono juu namna hii kama unaamini ya kwamba wewe ni daraja. Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Sema mimi ni daraja la wengine. Sasa utasemaje umeokoka? Utasemaje muombaji? Utasemaje Mkristo kama maombi yako 100% unajiombea? Na kuchallenge. Bwana asifiwe. Utasemaje umeokoka kama tukichunguza ajenda zako zote ni ajenda ambazo unajiombea mwenyewe? Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikuwa anaombea na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anabeba na wengine. Nataka nipate watu ambao leo wataomba hayo maombi kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi kama unaamini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Washindi, haleluya. Hebu andika faida za maombi ya toba ya Habakuki. Faida za maombi ya toba ya Habakuki. Nitakuonesha hapa baadhi, alafu tutaingia kwenye maombi. Yale maombi ambayo Habakuki aliomba, yale maombi ambayo Habakuki aliomba pale kwenye kile kitabu cha Habakuki sura ile ya pili, anaposema nitasimama kwenye zamu yangu. Faida kubwa ambayo tunaipata pale, yale maombi ya toba Habakuki yaliponya ile nchi, yaliponya lile eneo, yaliponya wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walifanyeje? Waliponywa. Na ninakufundisha namna hii, unapokuwa unaingia kwenye maombi ya toba, tarajia baadhi ya matokeo. Lakini kitu mojawapo ambacho nataka nikuoneshe, maombi ya toba unapoomba kwa imani na kuombea na kuomba na wengine, huwa yana tabia ya kuponya watu ambao unawaombea. Kuna watu ambao umevunja, umeharibu, umeteketeza, umemwambia Mungu ninawatenga na kila aina ya laana, lakini bado ukuona matokeo. Leo nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu ninaomba toba kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi tu, kwa kadri ambavyo utaingia kwenye maombi ya toba na kuomba kwa ajili ya wengine, Mungu ataachilia neema kwa watu. Hata kama walikuwa hawana shauku ya kumjua, hata kama walikuwa hawana shauku ya kumtafuta, kuna wengine polepole wataanza kupata kiu ya ibada. Haleluya. Kuna mtu ukiomba maombi ya toba hapa, kuna ndugu zako kabisa hawasali, lakini maombi ya toba ambao utaomba yatapeleka mbegu kwao, wataanza kupata kiu ya ibada. Bwana asifiwe. Wapendwa, tusifurahi kuona sisi tunaomba lakini ndugu zetu hawaombi. Tusifurahi kuona sisi tumeokoka lakini ndugu zetu hawajaokoka, bali iwe ni furaha pale ambapo Yesu tuliye naye na ndugu zetu wako naye. Bwana asifiwe. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, kama ambavyo unamjua Yesu na ndugu zako wamjue kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama ambavyo tunamfahamu Yesu, sio ndugu zetu, hata watoto wetu wamjue kwa jina la Yesu Kristo. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi kama unaamini. Washindi, haleluya. Nyosha mkono juu namna hii. Sema kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema nipe neema ninapoomba kwa ajili ya ndugu zangu. Sema na wao wakujue. Sema wakufahamu kwa jina la Yesu. Mimi ninao ushuhuda. Nitakupa ushuhuda utakusaidia kwenye maombi. Amen. Nyumbani kwetu tumezaliwa watoto wanne, lakini wadogo zangu walionifuata nyuma yangu ni wa kike wawili. Amen. Hao wa kike wote wameokoka. Amen. Nashukuru Yesu ya kwamba mmojawapo ni mama mchungaji. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Sasa ninao ushuhuda. Huyu ambaye amekuwa mke wa mtumishi, nilienda kijijini nikiwa niko high school. Nikaenda nikamwambia, wewe uko form 2, leo unaokoka kwa lazima. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wapo kwenye koo zetu tumeshaambia waokoke, wapende ibada, hawaelewi. Wakati mwingine badilisha na formula, mwambie wewe ni mdogo kwangu, njoo hapa piga magoti. Wengine wataenda mbinguni hata kwa fimbo na kwa lazima, kwa jina la Yesu. Ungekuwa naamini ungepigia Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Sasa huyo mtu umemwombea miaka mingapi haelewi? Unaambia nendaga na kanisani haelewi. Bwana asifiwe.
Unamwambia ndugu yangu nendaga na aelewi, na yuko ndani ya uwezo wako, yuko ndani ya nyumba yako. Ndio maana ninashangaaga sana kuona mtu na ana house girl ndani, ambaye ni house girl yuko ndani ya mamlaka yako, hajaokoka. How come house girl ambaye yuko ndani yako hajaokoka anaishi? Haiwezekani. Yuko ndani ya uwezo. Maana yake kuna watu wakati mwingine tunataka tukwambia kwamba Bwana njoo hapa, piga magoti, okoka. Punga mkono juu namna hii. Ninaanza kukuandaa kwenda kuhubiri injili Somalia. Bwana asifiwe. Pigie Bwana Yesu. Kule Somalia hubiriki injili kiwepesi kama unavyofikiri. Kwanza mtumishi anahubiri injili ana bunduki mfukoni. Amen. Kwa kitesti zali tunaenda sambamba. Bwana asifiwe. Na kuna watu wanatakiwa kumpokea Kristo. Unasema mtumishi imekaaje? Angalia habari ya Yesu. Alipomtamani Sauli, alipomuona Paulo, alipoona hazina nzuri ndani ya Paulo, hakuna mtu alienda kuhubiri habari ya Paulo, bali Yesu mwenyewe akashuka akampiga upofu, na katikati ya upofu akasema wewe ni nani? Paulo. Akamuuliza Yesu Sauli, akamuuliza Yesu akasema mimi ni yule ambaye unatesa watu wangu, sijasubiri uhubiliwe, mimi Yesu mwenyewe nimekuja. Utaokoka kwa lazima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu wako mahali wamepotea, hatusubiri tuwahubirie tu, wengine tunahitaji mamlaka. Ungempigia Bwana Yesu makofi kama unaamini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ndio hiyo, Wakristo wengi nafikiri kila kitu utapokea kwa kuomba. Wakati mwingine kuna vitu, punguza mchakato wa maombi, ingia kazini. Haleluya. Bwana asifiwe. Nafundishaga watu mchungaji, mahali pa maombi weka maombi, mahali pa kuchukua hatua chukua hatua. Bwana asifiwe. Na hiki ndicho ambacho kitakusaidia. Mahali pengine usitegemee tu maombi. Mahali pengine umeshaomba, sasa ushaomba, ingia kazini, chukua mchakato. Hebu nyosha mkono juu namna hii. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ikiwa umenisimamisha kwenye hii familia ya kwetu, sema kwa jina la Yesu, ndugu zangu, wazazi wangu, bamdogo zangu, kaka zangu, sema watakujua kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaamini. Mimi nataka nipate mtu mmoja ambaye ukiingia kwenye maombi utamwambia Baba, ninaomba toba, lakini hii toba nataka ndugu zangu wakujue, wakufahamu, wakupokee na watembee na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama upo kwenye hilo kundi, pigie Bwana Yesu makofi wakati nakuonesha kitu kimoja hapa, alafu tutaenda kwenye maombi. Bwana asifiwe. Maombi ambayo tutaomba sana, tutaomba toba. Amen. Lakini nataka nikuonesha kwamba wewe ni daraja, wewe ni njia. Usikae hapo kikawaida. Mungu anasubiri ufanye kitu watu wavuke. Bwana asifiwe. Na acha wapendwa nikwambie, huu ndio ukweli kwa kweli. Tukifika mbinguni kazi zetu zitapimwa kwenye ubatizo wa moto. Kila mmoja utaleta pale kazi ambayo ulifanya. Bwana asifiwe. Utaleta pale. Yesu atakuuliza ni kweli umekuja mbinguni? Lakini swali linakuja, wewe umekuja peke yako. Ni watu wangapi ambao walinijua mimi kupitia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikusemeshe. Wanaoamini kwenye uganga, akimpata mganga wake, na siku hizi hawasemagi mganga, wamempa jina zuri zuri. Hem, sema zuri zuri. Wanaoita wataalamu. Kwa siku hizi watu hawasevu namba kwamba mganga wangu wa Chato au mganga wangu wa Kongo au mganga wangu wa Tanga. Hajasevu hivyo. Anaandika mtaalamu 1, mtaalamu 2, mtaalamu 3. Yaani akienda kwa mtaalamu wa kwanza likigoma, aenda kwa mtaalamu na wa pili. Bwana asifiwe. Watu ambao wanaamini kwenye nguvu za giza ni waaminifu sana kwenye kusifia waganga wao. Amen. Wanawaelezea kila aina ya sifa. Anasema nilipofika kwa yule mganga akanieleza mambo yangu yote. Kwa anajaribu kumshawishi na ndugu yake aende kwa mganga. Kama watu wa gizani wana uwezo wa kulinki watu wengine gizani, wako wapi wa Kristo wenye uwezo wa kuwapeleka watu wengine kwa Kristo? Bwana asifiwe. Kama mtu wa gizani asiyepata faida yoyote ana uwezo wa kumshuhudia ndugu yake ya kwamba kuna mganga Tanga amenisaidia nimepata cheo, wako wapi wa Kristo ambao Bwana amewabariki na baraka walizonazo wanajua ni Bwana amewapa? Wako tayari kusema ya kwamba ndugu yangu, gari nililonalo, nyumba nilionayo, mke mzuri niliye naye ni Bwana amenipa, na Bwana aliyenipa bado yupo. Njoo kwa huyo Bwana atakupa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Washindi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kunielewa sasa. Yesu anatutendea mambo makubwa, anataka tushuhudie na wengine. Haleluya. Pigia mkono jirani yako na be jirani, kila muujiza uliotendewa mwambie usione kazi kuushuhudia.
Kama unaelewa punga mkono juu namna hii. Bwana asifiwe. Natamanigi usimulie watu waambie jamani mimi nilikuwa ni maskini kabisa. Bwana asifiwe. Yaani siku moja wengine wapendwa tuambie habari za Yesu kwa vivid, mchukulie na picha mwambie umeona hii picha ni ya mwaka 1993, nimevaa kushoto black, kulia white. Haleluya. Unamwambia hii 93, hii 2015, hii 2025. Akikuuliza siri ya 93, 2015 na 25 ni nini tofauti, mwambie kuna Yesu aliyenitoa kule chini kanifikisha hapa kwa jina la kwake. Washindi, haleluya. Kwanza nipigieni makofi, nitaonesha picha zangu siku moja. Bwana asifiwe. Nitaomba watu wa projector waniwekee pale. Haleluya. Nilipomaliza chuo nilikuwa nahubiri mtaani. Jamani pigeni makofi mtumishi mhubiri wa mtaani. Na hapa ninaongea kwa niaba ya wahubiri wote wa mtaani. Jamani mkiwaona mwapage hata hela ya maji. Bwana asifiwe. Wewe sikiliza tu hiyo injili ya mtaani, kwa kweli ni injili. Makweta anajua, James anajua. Bwana asifiwe. Nilikuwa nahubiri siku moja, niko hapo Makai nasema Yesu ni Bwana. Kuna blaza akasogea karibu yangu pale akaniangalia, nikasema hapa kuna muujiza, labda huyu bwana kaguswa nipate nauli jioni ya leo. Haleluya. Akanisogelea pale na ubiri, akasema kwa sauti kubwa, yani we blaza akili hauna. Yani kwanza jambo la kwanza, yani nilisahau Mathayo iko agano la kale au agano jipya. Kwanza nilichanganyikiwa kwanza. Bwana asifiwe. Alafu nikakaa hapo nikaanza kuwaza. Alafu na mimi nikaanza kuwaza labda akili sina. Ushaitamkiwa neno gumu mpaka moyo unawaza labda hili ni la kweli, yani ni habari yako mwenyewe lakini mwenyewe hujui. Bwana asifiwe. Nikawaza sana. Haleluya. Wakati tafakari namna hii kama sekunde 30 nilikuja kuinuka, nilihubiri kuliko kawaida. Washindi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Washindi, haleluya. Ninao ushuhuda. Wakati huo ungeniona na leo huwezi kunitambua. Haleluya. Wewe umekaa hapo unasema mtumishi wa wikini mwembamba, mwenzako najiona ni mnene kuliko kawaida. Wakati huo ungeniangalia hivi ungesema huyu jamaa anakula, anafunga. Bwana asifiwe. Lakini na ushuhuda naweza kumwambia mtu ya kwamba yuko Yesu anayetoa watu toka mavumbini akawapandisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Washindi, haleluya. Ninachotamani jioni ya leo, matendo makubwa ambayo Bwana amefanya kwa ajili yako yatengenezeke ushuhuda, watu wakiyaona wampokee Kristo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ungepigia Bwana Yesu makofi namna hiyo. Washindi, haleluya. Ungekuwa unaamini namna hii, ungeingia kwenye maombi na kumwambia Mungu, nibariki nipate ushuhuda wa kuwaleta watu kwako, niinue nipate na micheo. Wakiniuliza siri ya cheo niseme ni Yesu Kristo aliye hai. Niinue na mimi nipate hayo makampuni. Wakiniuliza siri ya hilo kampuni niseme ni Yesu. Haleluya. Siona washindi ambao mnaamini hapa. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akienda kwenye maombi mwambie Mungu, leo nina certificates, nina degree yangu lakini nimeifunga kwenye kabati, ninataka kazi. Bwana Yesu, kama tumemaliza wanafunzi 300,000 kwenye hiyo kozi na wanatafuta wafanyakazi 5, Bwana nipe kazi, na nikipata kazi nitakushuhudia ya kwamba umenipa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu wa namna hiyo, punga mkono juu namna hii. Kuna watu wa namna hiyo, punga mkono juu namna hii. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Jioni ya leo ninakutangazia Mungu akufanye ushuhuda kwa jina la Yesu. Akutengenezee ushuhuda kwa jina la Yesu. Sema Bwana nifanye ushuhuda kwa jina la Yesu. Nataka mtu mmoja ukitembea huo ni ushuhuda unaotembea. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu ambao hamtakufa na Mungu atawaacha muishi ili muwe ushuhuda. Watasema kabisa ugonjwa ule wa kansa ulikuwa unamuondoa na hujafa. Bwana asifiwe. Kuna watu biashara zenu hazitakufa. Mungu ataiacha hiyo biashara kwa miaka mingi ili watu waseme kuna wakati alikuwa na madeni kwenye benki zote, lakini bado yale madeni hayakufunga biashara yake. Kuna wakati ndoa yake ilipitia vita, lakini bado vita haikuleta divorce. Kuna wakati alipitia changamoto kazini, lakini zile changamoto hazikumuondoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi mengi kama unaamini. Washindi, haleluya. Washindi, haleluya. Simama kwa miguu yako. Naomba watu wa praise mshike mic. Nataka Mungu amfanye mtu mmoja jioni ya leo. Mungu amfanye mtu mmoja awe ushuhuda. Mungu akufanye ushuhuda unaotembea.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini punga mkono juu namna hii. Sema, ee Bwana Yesu, nifanye ushuhuda unaotembea. Sema nifanye ushuhuda unaotembea. Sema kwa jina la Yesu. Sema wakitafuta miujiza wanipate mimi. Sema wakitafuta ushuhuda, sema wanipate mimi kwa jina la Yesu. Karibu watu wa praise wakati tunaabudu. Ukisikia kwanza kuomba, zama kwenye maombi. Ukisikia kwanza kunena, zama kwenye maombi. Mungu neema ya tofauti kabisa jioni ya leo. Na mwishoni tutapata muda wa kuomba na watu hapa ambao probably wanataka msaada wa maombi, utakuja mbele, tutakuombea kwa imani na Mungu ataweza kukusaidia kabisa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo
Masa tabaka. Yesu.
makubwa. Unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa. Unaweza, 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 unaweza kufanya, unaweza Bwana, unaweza kutenda mambo makubwa. Unaweza, osaidia tuombayo, saidia tuwasa, unaweza, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza osaidia tuombayo, osaidia tuwasa, unaweza, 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 osaidia tuombavyo, osaidia tuwasavyo, unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Mfalme wa wafalme, osaidia tuombavyo. Yeshetayakayamaya Yesemasia, zaidi Bwana, unaweza, unaweza.
Yes, Lord.
Yeshetayasiakaya Yekomashetayasia osaidia Yekadadabababasiakaya saidia Yekoposhetenemayasia Yekomayatatayasia. Unaweza, mwambie Bwana unaweza, unaweza Yesu, unaweza Mfalme, unaweza Bwana wa mabwana, saidia tuwasavyo, saidia yekomasheta yase rebo sendarabakaya. Unaweza, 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 unaweza Yesu.
Nyosha mikono juu namna hii. Sema, ee Bwana Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele zako.
Sema kwa jina la Yesu, nifanye ushuhuda unaotembea kwa jina la Yesu Kristo. Sema nyuma yangu wako wengi ambao wanasubiri kuinuka kwangu, wako wengi ambao wanasubiri hatua zangu. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema jioni ya leo, baba yangu, baba yangu, nifanye ushuhuda kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu anza kujiombea kwa imani, anza kunena kwa imani. Ateteradabasetaraba shea ya dabaradabasetaradaba shea dabaladabasetaradabalia regranosa praante sata jiteredabaseta katapa rekosita ramasekataraba shandaraba koriamanda rabasika. Endelea kunena, jiombe, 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 usinyamaze. Tamani kuona Mungu anafungua nayo malango. Tamani kuona Mungu anafungua nayo malango. Tamani kuona Mungu anafungua nayo malango. Shaya ya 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 ya. Rekata pakoria badaba. Rekete katarada bata. Shalada bariada papo. Yantaraba shata. Repekoria bashata. Ikaya ya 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 ya. Tumekataa kuwa kawaida. Tumekataa kuwa pale pale. Tumekataa kuwa pale pale. Kwenye majira mapya, kwenye msimu mpya, kwenye majira mapya, kwenye msimu mpya, kwenye majira mapya, kwenye msimu mpya, kwenye majira mapya. Repesuta, reposuta, reposhata, reposhana, reposikantarapo, ikadabariantarapo, seradabakariabaya, ikantarobosi, ikayadaba. Kuna mtu unaponena milango yako inafunguka. Kuna mtu unaponena kazi yako inafunguka. Kuna mtu unaponena ndoa yako inafunguka. Kuna mtu unanena milango yako inafunguka. Ashera da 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 da. Tunataka kuwa shuhuda zinazotembea. Tunataka kuwa shuhuda zinazotembea. Tunataka kuwa shuhuda zinazotembea. Tunataka kuwa shuhuda zinazotembea. Aya ya ya badaba. Repesatakata. Rekasetarata. Shaya dabariada. Aya dabaria paseke. Shaya dabadaba. Ninataka kuwa ushuhuda unaotembea. Huo ushuhuda unaotembea. Biashara yangu iwe ni ushuhuda unaotembea. Watoto wangu wawe ni ushuhuda unaotembea. Kazi yangu iwe ni ushuhuda unaotembea. Uchumi wangu uwe ni ushuhuda unaotembea. Repepoto rikatapariato rekasatarapa serada bariada baya eshaladabadabadaba. Mjiombe, jiombe, jiombe, jiombe. Kuna kitu kinatokea tunaponena. Kuna mambo yanafunguka unaponena. Kuna magereza yanapasuka tunaponena. Kuna vitu vinaachiliwa. Reposukatakata ripositarabakata shaladabadaba. Kabla tujakuombea jiombee kwanza. Kabla hujaombewa jiombee kwanza. Kabla hujaombewa jiombee kwanza. Kabla hujaombewa jiombee kwanza. Tamani kuona Mungu anakuvusha. Tamani kuona Mungu anakuvusha. Tamani kuona Mungu anakuvusha. Repotosa yakatapo rikatapa. Kama Habakuki alisimama katika zamu yake, kama Habakuki alisimama katika zamu yake, na sisi leo tunasimama katika zamu, katika zamu, katika zamu, katika zamu. Reposakata rikatapakoriamando shaladabakaria masaka, kwa jina la Yesu. Yes Lord. Kama unataka Mungu akufanye ushuhuda unaotembea, kama unasikia hiyo shauku ya kwamba Mungu afanye kitu ndani yako na hicho kitu kikamtambulisha Kristo aliyoko ndani yako kuja mbele, unataka Mungu afanye jambo jipya, afanye jambo kwenye maisha yako, na hilo jambo litengeneze ushuhuda. Unatafuta Mungu akutengenezee ushuhuda. Sogea hapa mbele tuombe naye, wakati watumishi wa Mungu wanaabudu hapa. Mungu akutengenezee ushuhuda. Kuna watu ambao mwaka hautaisha, Mwaka hautaisha, mwaka hautaisha 2025. Kuna kitu Mungu atakuwa amefanya. Mahali ambako walikuwa akikuangalia wanasema huyu anakufa, huyu anaishia hapa. Walikuwa akikuangalia wanasema huyu atoboi. Leo tuko hapa tunatangaza ya kwamba Bwana atatenda ushuhuda. Aradabasheta, endelea tukuja. Wakati tunaabudu, endelea tukuja. Mungu atatenda hapa.
Matele,
Yesu Lord.
umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele.
Masita balada baba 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 baba. Rida baba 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 baba. Riba baba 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 baba. Unaendelea kuomba, endelea kuomba. Riba baba papa posete. Riba baba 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 seta rababa. Ripo poseta rada baba baba.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
Ninge.
Oh, kama sio Yesu,
Yes Lord. Kama sio wewe ningekuwa
kama sio Bwana, ningekuwa Bwana.
umejawa na rehema na neema tele,
Umejawa na rehema, na neema tele, umejawa, umejawa mfalme wa wafalme, Yekoshayasia Kristo umejawa.
umejawa na neema,
Oh, ni rehema zako Bwana na neema, Yesu umejawa
umejawa na
na neema. Oh, Yesu umejawa
umejawa na rehema na neema tele,
na neema, na neema, Yesu umejawa,
umejawa na rehema na neema.
Yesu pashe andaya neema tele.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea tu kuomba kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, yes. Ndio Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Pasaka, watoto wako wako kwenye madhabahu yako Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
Ripo setaradaba shiradabas. Baba, ninaachilia.
E Bwana Mungu, katika damu ya Pasaka, Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, watoto wako wamesimama kwenye madhabahu yako Mungu, akitamani ufanye ushuhuda mwaka huu Bwana, kabla hujaisha, Mungu ukafanye, Mungu ukafanye kwenye ndoa yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Pasaka ukafanye ushuhuda kwenye malango ya maisha yao, kwenye malango ya kazi zao, katika jina la Yesu. Hiyo damu ya Yesu ikufungulia mlango, hiyo damu ya Pasaka inakufungulia mlango, inakufungulia mlango, inakupa neema, inakupa neema katika jina la Yesu na kwa damu ya Pasaka. Mungu aliye hai, neema yako juu ya watumishi wako inafunguliwa, inafunguliwa Mungu, katika jina la Yesu.
Apokee, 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 apokee hiyo neema.
Ee Bwana, wape ushuhuda, wape ushuhuda kwenye maisha yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Pasaka.
Yes. Power. Sharada.
Neema yako iwe juu ya watoto wako.
Rede baba baba baba.
Ee Bwana, malango yao yanaachiliwa Mungu, katika jina la Yesu.
Ndio, ndio, ndio.
Wafanyie ushuhuda hapo kazini, kwenye biashara, kwenye ndoa.
Shaya, shaya, radaba, shalada, shaya da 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 da.
Mungu, katika jina la Yesu, ushuhuda wako, ushuhuda wako uwe juu yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Pasaka.
Redabos, redabos, redabos. Ushuda, reda baba, shaya, shaya da da da.
Ndio Jehova Shama, ndio wewe Bwana, sukuma, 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 sukuma.
Anaja, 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 anaja.
Hiyo damu ya Yesu inakupigania, inakupigania.
Anapokea, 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 anajaa, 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 anajaa.
Hiyo damu ya Pasaka inakufungulia mlango ambao ulikuwa umefungwa katika damu ya Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu inakufungulia mlango uliokuwa umefungwa.
Power.
Malango yaliyokuwa yamefungwa yanaachiliwa, yanaachiliwa.
Shaya ya ya ya. Shaya ya ya.
Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema inakuwa juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako.
Reda ba da ba da ba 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 ba. Ndio, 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 ndio.
Ee Bwana, wakumbuke watoto wako wamekulia kwa muda mrefu.
Apokee hiyo neema, ndio.
Mungu anatamani wafanye.
Apokee hiyo neema, ndio.
Sikia kuomba kwao, sikia kuomba kwao, sikia kuomba kwao.
Apokee hiyo neema, ndio. Shalada bada.
Power, power, power.
Shalada bariadaba.
Ndiyo Bwana, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inapita, inapita juu ya watoto wako, inapita, inapita, inawafungulia malango, inawafungulia malango, inawafungulia malango.
Redebasha.
Mwaka huu Bwana, wape hiyo neema, malango yaliyofungwa yafunguliwe, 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 yafunguliwe. Ee Bwana, wakumbuke watoto wako, wakumbuke watoto wako.
Watoke na kurara na ushuhuda, watoke na kurara na wa ushuhuda, na wa ushuhuda. Kawape hiyo neema ya ushuhuda, e Bwana, katika jina la Yesu, kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, wakumbuke watoto wako, wakumbuke watoto wako, wakumbuke watoto wako. Sikia, sikia kuomba kwao, sikia kuomba kwao, sikia kuomba kwao, katika jina la Yesu.
Rada rababas.
Ndio, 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 hiyo damu ya Yesu.
Sharadabas. Yes, Lord. Yes, Lord. Mantaradabababa. Hebu sema asante Bwana Yesu. Hebu mshukuru Bwana, sema asante tu kwa shukrani ya maneno yako. Mshukuru tu Bwana. Mwambie tu Bwana asante. Kuna wengine mwaka hautaisha, kuna kitu Mungu atafanya. Mwaka hautaisha, kuna jambo Mungu atafanya. Kwenye majira ya mwisho wa mwaka hayataisha. Liko jambo Mungu anafanya kwenye ya majira ya mwisho wa mwaka. Kuna kitu Mungu anatengeneza, kuna kitu Mungu anafanya. Huku unamshukuru, kuna kitu kinatokea tu, kuna kitu tu kinatokea. Unaponena tu kuna kitu kinatokea tu. Hey, mpe Bwana shukrani. Mimina moyo wako wa shukrani kwa Bwana. Fanyika moyo wa ibada wa shukrani. Moyo wako utengeneze ibada ya shukrani ndani. Utengeneze ibada ya shukrani ndani. Santi radaba sita radaba. Riba sita radaba dostantarabari. Ripo santa raba koria masaka. Mwaka huu hautaisha. Msimu huu hautaisha. Majira mapya hayataisha. Kuna jambo Bwana utakuwa umefanya. Kuna kitu Mungu utakuwa umefanya. Kuna kitu kitakuwa kimezaliwa. Raba shanda raba koria masaka. Unaweza kashika sadaka yako mpaka kule nyuma. Anza kunenea sadaka yako, anza kunenea sadaka yako. Robo sheta radaba seta radaba. Riko seta raba shanda raba koria masaka. Ripo santa raba koria manderebeko. Riba, usijizuie, endelea tu kuomba. Rika sata raba saka. Riba seta radaba dos kantarabale. Riko sanda raba koria masaka. Sante Bwana Yesu kwa neema yako. Sante Bwana Yesu kwa msaada wako. Sante Bwana Yesu kwa nguvu zako. Tunakushukuru e Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Hebu mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu wakati mchungaji anakuja kwa ajili ya kututamkia baraka. Mungu ameshafanya, Mungu ameshafanya, Mungu ameshafanya. Tutaonana siku ya kesho asubuhi, mchana na jioni pia tutaendelea na haya maombi. Kwa hiyo mwambie na jirani yako kwamba ibada zimezidi kufunguliwa hapa kanisani na wiki yetu hii ya maombi ambayo tunatamani Mungu atuguse kwa namna tofauti. Asante sana.
Watu wa Mungu, kwa maombi haya tuliyoomba na sadaka tunazokwenda kuachilia kwenye madhabahu ya Bwana, na tupokee mbaraka wa Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mtolee Mungu wako na karibu kwenye ibada za kesho.
Ni neema ya ukombozi, ni neema, sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Ni neema ya ukombozi, ni neema, oh, nimefanyika, nimehesabiwa, nimefanyika na nimehesabiwa kwa kazi ya msalaba. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya, nimefanyika kuwa mwana. Kwa kazi ya msalaba, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya, nimefanyika kuwa mwana. Oh, ni neema Ni neema.